Mvua kubwa inayoendelea kunyesha nchini Kenya imeendelea kusababisha maafa mbalimbali. Kwa mjibu wa shirika la Msalaba Mwekundu nchini Kenya, watu 100 wanahofiwa kupoteza maisha huku makazi ya watu 260,000 yakiwa yamesombwa na mafuriko kutokana na mvua hiyo iliyoanza mwezi Machi.
Then we have water and sanitation.
Marshal Mukuvare ni afisa wa kukabiliana na majanga kutoka katika muungano wa mashirika ya Msalaba Mwekundu na Hilal Nyekundu.
Mostly. The flooding has been quite severe and has affected 29 counties in Kenya. We have an estimated 100 deaths reported so far and 260,000 people displaced.
Mafuriko yamekuwa mabaya sana na yameathiri kaunti 29 za Kenya. Tunakadiria watu 100 wameripotiwa kufa na watu 260,000 wamepoteza makazi.
So the flooding has also destroyed homes and properties of people.
Mafuriko pia yameharibu nyumba, mali za watu, mifugo na mimea, kwa sababu wakulima walikuwa wanapanda mimea katika msimu wa mvua.
Livestock has also been affected and crops, because most of the people have been growing their crops for the rainy season.
Walioathiriwa zaidi wako katika kaunti za Tana River na Kilifi, pwani ya Kenya, pamoja na kaunti ya Mandera iliyoko kaskazini mashariki mwa Kenya.